Ya Kilimo, Mheshimiwa Chege.
Mheshimiwa Jafari Chege anauliza, je, lini serikali itahimiza kuwa na zao la kimkakati mkoa wa Mara? Swali hilo linapatiwa majibu na Mheshimiwa Naibu Waziri Mavunde.
Spika, kulingana na ekolojia ya mkoa wa Mara, mazao ya kimkakati yanayohimizwa ni pamoja na pamba, kahawa, tumbaku, alizeti, muhogo na mazao ya jamii ya mikunde ikiwemo dengu na choroko. Wakulima wanashauriwa kufuata kanuni bora za kilimo ili kuhakikisha wanazalisha mazao hayo kwa tija kwa lengo la kuongeza usalama wa chakula na kipato kwenye kaya. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kufanya jitihada mbalimbali kuhakikisha mazao haya yanapewa kipaumbele na kuzalishwa kwa tija kwa kuimarisha huduma za ugani, kuhamasisha uwekezaji katika miundombinu ya umwagiliaji, uhifadhi, uchakataji na kuimarisha masoko ya mazao hayo.
Mheshimiwa Chege.
Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Kwa kuwa mazao makuu matatu yanayolimwa mkoa wa Mara kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya chakula na sehemu ndogo kibiashara ni pamoja na mahindi, mtama na muhogo. Na kwa kuwa mpaka sasa mkoa wa Mara haujawa na mazao ya kimkakati na kibiashara, je, serikali haioni sasa ni muda mwafaka kuchukua mazao haya matatu kuyaingiza kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani ili kuendelea kuongeza thamani, kuimarisha soko na tija kwa mazao haya kwa wakulima wa mkoa wa Mara? Lakini swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuhusiana na vipimo vya afya ya udongo vinavyoendeshwa nchi nzima ikiwemo mkoa wa Mara na wilaya ya Rorya. Je, nitaka nijue jinsi serikali itakamilisha mfumo huu ili kutengeneza roadmap na kutengeneza mfumo mzuri kwa wakulima kujua aina ya mazao wanaopaswa kulima kwenye maeneo yao ili kuendelea kuongeza tija kwa mazao ya kibiashara kwenye maeneo wanaolima hasa mkoa wa Mara na wilaya ya Rorya kwa ujumla wake.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa maswali yake mazuri ambayo pia ni kuonyesha namna ambavyo anawasimamia wananchi wake. Mheshimiwa Spika, kwenye swala la kwanza kuhusu stakabadhi ghalani kwa mazao ambayo ameyatamka, Mheshimiwa Naibu Spika, tumepokea ushauri wa Mheshimiwa mbunge. Kinachofanyika hivi sasa ni huwa tunaangalia uwepo wa miundombinu muhimu ikiwepo maghala na upatikanaji wa masoko ya uhakika, lakini kupitia bunge hili natoa maelekezo kwa mamlaka ya udhibiti wa mazao mchanganyiko na mazao ya bustani COPRA iweze kufanya tathmini endapo muhogo na mtama yanaweza kuingiza katika masuala ya stakabadhi ghalani. Mheshimiwa Naibu Spika, swala lake la pili la kuhusiana na ekolojia, ni kweli serikali imejipanga kuhakikisha inapima afya ya udongo nchi nzima, na mpaka hivi sasa tumekwisha kufikia mikoa karibuni yote nchi nzima, imebaki mikoa 8 ikiwemo mkoa wa Mara. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge ya kwamba hatua ya kwanza iliyofanyika ni ugawaji wa vifaa vya upimaji wa afya ya udongo ikiwemo halmashauri ya Rorya na yenyewe wamepata, na kwa bahati nzuri hivi sasa wilaya ya Rorya wanafahamu mazao ya kuanzia kwa sababu ardhi ya wilaya ya Rorya ni ya kitifutifu yenye mchanga na mfinyanzi mweusi ambayo ina uwezo kusapoti mazao kama pamba, muhogo na mtama. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ifikapo mwaka 2026 tutakamilisha ramani ya nchi nzima ya afya ya udongo ili tuwaongoze vizuri wananchi mazao gani ya kulima katika eneo husika.
Mheshimiwa Maboto.
Mheshimiwa Naibu, nakushukuru.